Sherehe hii kwa hao waliofiliwa imewatumbukia nyongo, na tunawaombea familia zao kuwa na subra wakati huu wa mitihani hiyo. Wakati huo huo, hatimaye Rais William Ruto ameuzindua mpango mpya wa afya bora kwa Wakenya wote utakaohakikisha Wakenya wanapata huduma za afya za hali ya juu. Rais aliuzindua mpango huo katika kaunti ya Kericho, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, tayari wahudumu wa afya nyumbani 100,000 wameanza kibarua hicho cha kuhakikisha kuwa Wakenya wote hivi sasa wanapokea huduma ya afya bila matatizo yoyote. Haya yanajiri hata hivyo, huku ombi likiwasilishwa mahakamani kupingwa kwa kutekelezwa kwa sheria hiyo.
Licha ya safari ya kutekeleza mpango wa afya bora kwa wote UHC kukumbwa na changamoto chungu nzima awali, serikali ya Rais William Ruto imeonyesha nia na njia ya kutekeleza kuanzia hii leo, lengo kuu likiwa kuwafaa wananchi na huduma bora za afya. Mwaka 2018 mpango huu wa UHC ulifanyiwa majaribio rasmi katika kaunti za Isiolo, Nyeri, Machakos na Kisumu na ikabainika haungefaulu jinsi ulivyozinduliwa kwa wakati huo.
Wapi makofi ya rais?
Siku ya Ijumaa, wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa, Rais Ruto alizindua tena mpango huo akiamini kuwa mara hii utatekelezwa ipasavyo.
There have been several attempts and efforts to achieve universal health coverage. One in 2003, in 2013, and in 2018. However, these efforts were met with little success.
Uzinduzi huu unajiri siku moja tu baada ya Rais Ruto kutia saini na kupitisha sheria nne za afya ikiwemo sheria ya hazina ya afya ya jamii, sheria ya afya ya kimsingi, sheria ya afya ya kidijitali na sheria ya kuboresha na kutunza vituo vya afya.
Na gharama ya matibabu katika level 1, 2 and 3, gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa ile fund ya primary health.
Sheria hizi zinaweka msingi maalum utakaosaidia katika utekelezaji wa mpango huu wa kuboresha sekta ya afya, kama vile kiwango cha fedha Wakenya watachanga kila mwezi ili kuufanikisha, na vilevile utumiaji wa teknolojia utasaidia wakati wa matibabu.
Kila facility, kila hospitali, kila dispensary, kila health center watakuwa na pesa zao, na pesa ya facility yenu haitapelekwa katika facility ingine na haitapelekwa kufanya kazi ingine yeyote.
Kwa sasa Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu wakitaka kujua iwapo wataweza kupokea huduma bora za afya kwa bei nafuu kupitia mpango huu. Elizabeth Atieno, TV47.
Ni